Ndugu wananchi, inakadiriwa kuwa kuna watu takriban milioni 253 duniani wana matatizo ya kutokuona vizuri. Sasa tukipiga hesabu hawa milioni 253 ni asilimia ngapi? Alafu tupige na sisi asilimia hapa, si ndivyo eh? Na wangapi humu ndani tumevaa visaidizi vya kuona? Mtaona tatizo jinsi lilivyo. Sasa kati yao milioni 253, milioni 36 hawaoni kabisa. Zaidi ya asilimia 75 ya visababishi vya kutokuona vizuri vinaweza kuzuilika na kutibika. Aidha, asilimia 2.8 ya watu wote wenye upungufu wa kutokuona vizuri ambao ni sawa na watu milioni 7.7 duniani kote wana ugonjwa wa shinikizo la macho, na kati yao milioni 4.2 hawaoni kabisa. Hivyo ndugu zangu, mnaweza mkaona jinsi takwimu zinavyosema, na Shirika la Afya Duniani linakadiria duniani itakapofika mwaka 2040 tutakuwa na watu ambao wana shinikizo la macho zaidi ya milioni 111. Ongezeko hili ni kubwa, hivyo tunahitaji kuchukua juhudi za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba tunagundua watu mapema, tunaweka kwenye matibabu kama mshuhuda wetu alivyosema, ili kuweza kukuponya uoni wako. Napenda kuwapongeza na kuwashukuru sana Chama cha Madaktari Tanzania na Chama cha Madaktari wa Macho na wataalamu wa macho mnaoendelea kutoa huduma nchini kwa wagonjwa wetu katika kuhakikisha sasa na kuhakikisha kwamba maadhimisho haya ndani ya hii wiki 6 tarehe 12 yatafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Hongereni sana. Vilevile ni wakati mwafaka sasa kwa wadau na serikali kuwekeza zaidi kwenye huduma za afya ya macho kwa kuongeza rasilimali kama vile watu. Serikali tunaendelea kuwekeza katika hilo eneo, miundombinu, lakini vifaa tiba umeona, lakini fedha na vile vile huduma nyingine ambazo zinaweza kuboresha huduma za macho nchini. Natoa wito kwa wananchi kuzingatia elimu watakayoipata kwenye maadhimisho haya juu ya shinikizo la macho duniani kote, lakini nchini kwetu, na wajitokeze kwa wingi kwenye vituo vya kutolea huduma ili waweze kupata huduma hii ambayo tumeelezwa kwamba madhara ya shinikizo la macho ni makubwa, ambayo wanasema kwamba ishaharibu haiwezi kurudi nyuma tena.
Kipindi hiki cha mwezi wa tatu kila mwaka duniani huwa tunakuwa na wiki kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa shinikizo la macho, kitaalamu unajulikana kama glaucoma. Ugonjwa huu kama ambavyo mmesikia sehemu mbalimbali ni ugonjwa ambao hauna dalili katika hatua za awali. Unakuja kuanza kukuonyesha dalili ni pale unapokuwa umeshapoteza kuona. Uoni ukishaanza kuwa hafifu, ukija ukigundua tukakuta umepoteza uoni wako, ndio unaweza ukaja hospitali ukagundua. Lakini ukija hospitali unaweza kugundulika mapema na kuzuia madhara zaidi. Chama cha Madaktari wa Macho mwaka huu kimeratibisha zoezi la kuelimisha wanajamii kuhusiana na ugonjwa huu wa presha ya macho katika hospitali kubwa tano za kanda, ambapo tukianza na hospitali ya Taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila, hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma, hospitali ya KCMC, hospitali ya Mbeya na hospitali ya Bugando. Tunafanya zoezi hili kwa ajili ya kuweza kuwafikia wananchi, kuwapa elimu juu ya huu ugonjwa na tunaamini kwamba wananchi wakiweza kugundua kwamba ugonjwa huu hauna dalili, maana yake watakwenda kufanya vipimo na kuweza kuugundua ugonjwa huu kwa haraka na mapema zaidi. Ugonjwa huu wa shinikizo la macho au glaucoma kwa kitaalamu unawaathiri zaidi watu wazima kuanzia miaka 40 na kuendelea. Hivyo basi wito wangu ni kwamba kama macho yako wewe unaona ni mazima lakini una umri wa miaka 40 na kuendelea, jaribu kuenda kupima mara moja macho yako, na unapoenda usipime miwani tu, hakikisha pia wanakupima na presha ya macho na wakupe afya ya macho yako ili tuweze kugundua mapema. Ukiweza kugundua mapema, maana yake tutazuia Madhara zaidi.
Kwa mwaka huu tunaadhimisha maadhimisho ya wiki ya uelimishaji wa ugonjwa wa shinikizo la macho na tunaungana na watu wengine duniani katika kuadhimisha hii siku. Na leo hii tuko hapa kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa, na kama tulivyosikia kwamba huduma hizi zinaendeshwa katika hospitali tano za rufaa za kanda kwa ajili ya kuleta uelimishaji, lakini vile vile na kupima wananchi wanaojitokeza ili waweze kutambulika na kupata matibabu kwa mapema. Hii ni sehemu kama chachu tu inayotumika katika kuelimisha jamii, lakini kama serikali elimu hii haishii katika hizi hospitali za kanda, bali kama program tumezisogeza kwenye hospitali za rufaa za mikoa na vile vile tumezisogeza kwenye hospitali za wilaya na hata katika jamii kwa kupitia mfumo wa uratibu wa huduma za macho, kwamba pamoja na kwamba niko kwenye ngazi ya taifa, lakini tuna mechanisms tunazozitumia katika kuwafikia waratibu na watoa huduma walioko katika ngazi za chini ili kufikisha huduma kwa mwananchi. Hii elimu sio kwamba inatolewa tu kwa mwaka huu na kwa kipindi hiki, lakini tunaendelea kutoa hizi elimu siku zote, na serikali imejipanga kufikisha huduma za macho, huduma za afya msingi ya macho kwenye ngazi ya zahanati na vituo vya afya. Na hata mwaka jana Mheshimiwa Waziri aliyekuwepo katika Wizara ya Afya alizindua mwongozo wa kufundishia wataalam wa afya msingi ya macho. Hii ni mojawapo ya jitihada za kuifikia jamii katika vituo vya afya na katika ngazi ya zahanati kwa elimu, lakini utambuzi wa mapema wa matatizo ya macho, na ili wananchi wapewe rufaa ya mapema kufika katika ngazi za juu ambako ndiko kuna upatikanaji aidha wa rasilimali watu inayofaa katika upimaji na utoaji wa huduma kabisa toshelezi ya macho au kwa ngazi nyingine za juu.